Andũ a Karatina mwĩho? Mwĩho? Oke amwarĩrie, mũmuone na maitho, okĩte arĩ we, mũmuone, amwarĩrie, mũnene mwenyewe, tikiugĩrĩrie hanini nĩgetha amenye mwĩ haha.
Haya, jeshi ye! Jeshi ye! Jeshi ye! Jeshi ye! Wapi kwanza vigelegele za His Excellency Dr. William Samoei Ruto.
Karatina hoye! Mathira hoye! Nyeri Moriega! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Ala, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Si ni leo? Bas, mimi nimefika hapa Nyeri tangu jana. Sawa sawa. Na mimi niko hapa Nyeri mpaka kesho. Tunaelewana? Na nimekuja Nyeri kwa sababu mimi na nyinyi tuko na maagano. Si ni kweli? Nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya. Na wakati mlinipatia hiyo nafasi, tulikuwa na maagano, ile kazi lazima ifanyike. Ni kweli ama si kweli bwana? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Basi mimi nataka mnisikize kwa makini. Mimi mliniambia ya kwamba nitengeneze mambo ya kilimo. Si ni kweli? Hiyo maneno ya kilimo, mbolea ilikuwa shilingi 6,000, sasa mbolea ni 2500. Kahawa yetu ambayo tunakuza hapa Nyeri, ile kahawa bora zaidi Kenya inatoka Nyeri. Mulikuwa mnauza kahawa kilo moja shilingi 70. Tumefukuza brokers, tumeondoa matatel, tumeondoa matapeli. Sasa kahawa yetu kilo moja imefika kati ya shilingi 120 na 140. Ni kweli ama si kweli? Muliniambia ninyoroshe mambo ya sukari, nimenyorosha mambo ya sukari. Muliniambia ya kwamba niende nisimamie masomo ya watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo na CBC. Walimu walikuwa wachache, madarasa ilikuwa chache. Mimi nasimama mbele yenu watu wa Nyeri leo kuambia walimu tumewaajiri 100,000. Wiki hii peke yake tumeajiri walimu 24,000 Kenya mzima. Tumenyorosha ile CBC. Tumefanya transition ya primary mpaka junior school. Tumefanya transition mwaka huu ya junior school mpaka senior school ama secondary school. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga madarasa 23,000 na tumetengeneza funding model ambaye kila mtoto wa Kenya atasoma na hatapata matatizo ambaye inatupatia usawa. Tuko pamoja? Mkaniambia ya kwamba nipange mambo ya matibabu. Ile bima ya zamani ya NHIF ilikuwa ya watu wachache, ilikuwa na watu wenye wako na kazi, wako na pesa na wako na uwezo. Mimi nikasema sio wale wa kufanya kazi wako na uwezo ama na pesa wanakuwa wagonjwa. Kila Mkenya anakuwa mgonjwa. Tukabadilisha NHIF tukalete SHA, na sasa SHA inalipia kila mwananchi. Na watu wa Nyeri, mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri mko mbele sana kwa SHA. 64% ya watu wa Nyeri tayari wamejiandikisha kwa SHA. 460,000 people in Nyeri are already registered in SHA. Mwaka mmoja peke yake tumelipa pesa kutoka SHA shilingi bilioni 2.2 kwa mahospitali ya Nyeri. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri, pongezi, nyinyi ni mashujaa, you know what you are doing. Tumeelewana?
Neguo, mimi niliwaeleza, mimi niliwaambia ya kwamba nitapanga ajira ya vijana. Ni kweli ama si kweli? Leo Kenya hii tuko na vijana nusu milioni wanafanya kazi kwa program ya affordable housing. Vijana hawa mnawaona hapa, hawa ni vijana wa kutoka Nyeri, ni kweli ama si kweli? Katika hii mjengo tuko na vijana 300 tayari, na kufikia mwezi moja miezi mbili ijayo tutakuwa na vijana 700 watakuwa wanafanya kazi hapa. Kijana engineer, kijana mason anafanya kazi hapa, plumber anafanya kazi hapa, electrician anafanya kazi hapa, mason anafanya kazi hapa, carpenter anafanya kazi hapa. Vijana wa ujuzi mbalimbali wanafanya kazi hapa. Na sio hii mjengo peke yake, tuko na mijengo kama hii 240 Kenya. Tuko na vijana zaidi ya nusu milioni wanafanya kazi, wanajenga affordable housing, wanajenga soko, wanajenga hostels, kwa sababu niliwaahidi wa Kenya tutawapangia ajira. Jambo la pili, tuko na vijana wengi wanafanya kazi katika mitandao ile inaitwa business process outsourcing, pale kwa Jitume Center, pale kwa ICT Hub, na nimesema kila mjumbe aweke ICT Hub kwa kila ward, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana zaidi ya milioni 1 wanaweza kufanya kazi ya mitandao ama digital jobs. Nyie mnanielewa jameni? Jambo la tatu, mimi nimesema vijana wa Kenya tumelainisha ile export of labor. Leo vijana wengi wanaweza kwenda Marekani, wanaweza kwenda Ujerumani, wanaweza kwenda UAE, wanaweza kwenda Saudia, wanaweza kwenda Ufaransa kufanya kazi. In the last 3 years vijana nusu milioni wanafanya kazi nje ya Kenya, wanatuletea madola kwa sababu tumehakikisha kwamba hiyo channel imetengenezwa vizuri. Vijana hoye! Nyeri hoye! Karatina hoye! Si Waswahili wanasema ahadi ni deni. Mimi nimetoka hapa Nyeri pale kufungua soko mpya. Mimi niliagizana na kina mama, nilisema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima. Pale mahali tumetoka kufungua soko, hapo ilikuwa ni soko ilikuwa na matope, watu walikuwa wanakuja pale na gambut. Ni kweli ama si kweli? Kama hainyeshi ni vumbi, hakukukuwa na chochote, haina choo, haina stima, haina maji. Lakini leo hapa Karatina nimefungua soko mpya. Hiyo soko mpya ni soko ya kisasa. Pale iko na maji, pale iko na stima, pale iko na storage, pale iko na cold room, pale mpaka iko na mahali wa mama wanaweza kunyonyesha watoto hapo kando, ndio waweze kufanya biashara. Nyeri hoye! Sasa nyinyi, kwani mama akipata mtoto iko makosa? Si analete mtoto hapo ananyonyesha hapo kando na biashara inaendelea? Ama namna gani? Na mbona nyinyi wanaume mnakaa kama nyinyi mko innocent? Kwani hawa watoto wanapatikana njia gani? Ama namna gani? Kwani wamama peke yao ndio wanapata watoto? Si hawa jamaa ndio wenye responsible? Ama namna gani? Tuko pamoja? Watu wa Nyeri tumeelewana? Pia mimi nimekuja hapa Nyeri. Asante sana. Pia mimi nimefika hapa Nyeri kwa sababu mimi na nyinyi tulikubaliana ya kwamba tutajenga barabara ya Nyeri. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara kubwa ya kutoka Kenol, wakati nyinyi mmenichagua, hiyo barabara ilikuwa imefika Makutano kule. Si ni kweli? Leo hiyo barabara tumesongesha kutoka kule Makutano, sasa imefika hapa Maroa. Tumejenga pale interchange mzuri. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Karatina, tukishakubaliana na wale watu wanaishi hapo barabarani, sisi tutawajengea barabara ya kisasa. Na hapa vile vile nimemwambia gavana wetu, mimi nataka tujenge bus park kubwa, ndio wale ambao wanataka kuja Nyeri wasikote nafasi ya kuweka matatu na kuweka bus, ndio dunia hiyo iweze kwenda mbele.
Nyeri hoye! Karatina hoye! Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, si namna hiyo? Mimi nimekuja hapa kwa sababu mlinipatia kazi ya barabara hapa Nyeri. Mwaka huu peke yake nimeweka shilingi bilioni 4 ya kujenga mabarabara ya Nyeri. Na huyu wa Mombi mjumbe wenu atawaambia barabara za Mathira inaendelea, barabara za Kieni inaendelea, barabara za Othaya inaendelea, hata ile barabara kubwa. Sikizeni ndugu zangu watu wa Nyeri, barabara rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha ya Mau Mau kilomita karibu 600. Nilipata hizo barabara ikiwa 20%. Leo hizo barabara zote siko kati ya 60% na 80%. Barabara yenu ya Mau Mau ambayo inaunganisha Othaya na Kieni na Tetu, hiyo barabara kilomita 100 imefika 60%, na mimi nitahakikisha kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo barabara itakuwa imekamilika, kwa sababu tayari nimeweka shilingi bilioni 2 ya kumaliza hizo barabara za Mau Mau. Nyeri hoye! Niendelee na kazi nisiendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri, tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kwa sababu nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na nyinyi mlinipatuliagana na nyinyi ya kwamba mnanichagua niwafanyie kazi. Kazi ya barabara nifanye, kazi ya maji nifanye, kazi ya stima nifanye, kazi ya kilimo nifanye, kazi ya kusomesha watoto wetu nifanye, kazi ya matibabu nipange. Ni kweli ama si kweli? Na mwaka ujao 2027, si mimi nitarudi hapa na report card yangu? Si mimi nitakuja kuwaonyesha ile barabara nimejenga? Si nitakuja kuongeza stima ile nimefanya, na ile affordable housing nimefanya, na masoko nimejenga, na kila kiongozi si atakuja hapa na rekodi yake? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Anachaguliwa kwa sababu ya fitina ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi amefanya? Si mimi nitakuja niwaambie kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha? Kama nimepita mtihani, si mimi naendelea? Ule mwenye kuanguka si ataenda nyumbani? Ni kweli ama si kweli bwana? Tuko pamoja? Kwa hivyo nimeambia majamaa wengine wanajaribu kunitisha hapo. Mimi nimewaambia tafuteni mwingine wa kutisha. Mimi siwezi kutishwa na hawa wananchi. Hawa watu wadogo, hawa watu ambao wananiimbia maneno, siwezi kutishwa. Neguo ama namna gani bwana? Si mnajua tuko na majamaa hapo ati wanajaribu kuniimbia maneno, na watu hawana mpango yoyote. Maneno ya barabara hawajui, maneno ya kupanga affordable housing ya kupatia ajira vijana hawajui, maneno ya kupanga elimu ya watoto wetu hawajui, maneno ya kupanga afya ya Wakenya hawajui. Maneno yao ni tatu. Si watakuja hapa Nyeri? Mimi nasikia wanakuja hapa. Kazi, maneno yao watasema ni maneno tatu peke yake. Watakuja kusema Kasongo, watasema one term na watasema must go. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nyeri, hiyo ni kitu ambayo inaweza kubadilisha Nyeri? Ni ujinga si ujinga? Ni upumbavu si upumbavu? Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi tafuteni sera bwana. Wacheni siasa duni, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni propaganda. Hawa wananchi wako na akili. Kila kiongozi akuje hapa atuambie barabara gani amejenga Nyeri, maji gani amepanga Nyeri, stima gani amepanga Nyeri, Soko gani amejenga Nyeri? Affordable housing gani amejenga Nyeri? Kila mtu akuje na track record yake. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana? Hebu nione wala anasema tutembee pamoja Nyeri. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Nyeri hoye! Ala, yani wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Yani ati huku ndio Nyeri? Huku ndio Karatina? Ati huku ndio Mathira? Na nyinyi ndio hawa? Watu wa Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Hebu nione wala wanasema. Tuko pamoja bwana. Nasikizeni watu wa Nyeri. Watu wa Nyeri. Mnajua mimi na nyinyi tumetoana mbali. Si ndio? Mimi na nyinyi tumetoana mbali. Si ni kweli? Mimi nimekuja hapa Nyeri tangu niwe kabla hata sijakuwa naibu wa rais. Mimi nikiwa waziri wa kilimo nilikuwa hapa Nyeri. Hapa tumejenga makanisa na nyinyi. Hapa tumejenga mashule na nyinyi. Hapa nimefanya harambee ya shule, ni kweli ama si kweli? Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hii safari tumetoa mbali, hii urafiki tumetoa mbali, na hii urafiki inasonga inaenda mbali. Ni kweli ama si kweli bwana? Nyeri hoye! Tumekubaliana? Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja hapa Nyeri na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nitahakikisha ya kwamba naunganisha taifa lote la Kenya, na nitahakikisha ya kwamba watu wa Nyeri wako katikati ya hiyo serikali ya kwenda mbele, kwa sababu you are the people who laid the foundation for this government. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Niko na viongozi wengi hapa, lakini mimi nimefurahi kufika hapa Nyeri leo. Sawa sawa. Mimi nimewaambia wale wafanyabiashara wa soko pale, wale wa ile soko tumefungua leo, mimi nimewaambia nitatuma huyu wa Mumbi na shilingi milioni 3 waweke stock ya hiyo soko yao. Na mkiwa na maneno ingine yote, mimi niko hapa. Si namna hiyo? Maneno ya Mathira, maneno ya Nyeri, mimi nitapanga sawa sawa. Hii Nyeri tumetoa pesa 21 billion ya kujenga affordable housing, ya kujenga soko 15 na ya kujenga mambo ya hostels ya vijana 7,200 in this Nyeri. Tuhakikishe ya kwamba wakati Nyeri inasonga mbele, Kenya inasonga mbele. Wakati Kenya inasonga mbele, Nyeri iko katikati ya kusongesha Kenya mbele.
Asante, asante sana. Mwisho, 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 watu wa Nyeri, nyinyi mnanielewa?
Mimi nataka niwahakikishie, hata tukienda mbele, mimi nitapanga vizuri. Na nyinyi mnaelewa, mimi naelewa siasa kiasi, si ndio? Yaani hata nyinyi mkipima hawa watu wa one term Kasongo na must go wanawezana na mimi? Hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Hakuna mahali wanaenda hawa. I am telling you. Nyinyi mnanielewa? Oh, wacha, mtaona tu hivi karibuni. Tunaelewana? Neguo. Neguo kana tiguo. Wacha nimuite rafiki yangu Deputy President wa Republic of Kenya.